Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri sana kuelekea mashindano haya, nimefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia upinzani ni mkubwa sana, maana wanaokuja ni mabingwa wa Afrika, walishawahi kufanya matukio makubwa Afrika. So nimejiandaa vizuri kuhakikisha naiacha heshima nyumbani, tawatetea Watanzania. Mabingwa ni wengi, mabingwa ni wengi sana. Siwezi kumtazamia mchezaji yoyote ambaye nitakutana naye kwa sababu ni wachezaji ambao nimekutana nao mara kwa mara. So katika njia yangu sioni mtu wa kunizuia na wala simhofii mtu yoyote, ila wanaokuja ni wachezaji wazuri, so game itakuwa ni nzuri. Na wachoambia tu fansi zangu wafike waangalie game. Game inaendaga na bahati sometime, na Mungu sometime huwa anapanga la kwake, licha ya kupambana, lakini nitapambana kufikia malengo yangu, maana tournament hii nataka ndo nikafikie malengo yangu ambayo ndo ndoto zangu pia. Wachezaji wenzangu wako vizuri, wanafanya mazoezi, tunafanya mazoezi kwa pamoja. Kitu ambacho nawaomba wacheze game yao kama wanavyofanya mazoezi, wasiogope mtu, wacheze game, wajiamini. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, sio unaingia mchezoni hauna confidence ya ujiamini kwa sababu eti umekutana na fulani na fulani, hiyo inakuharibia ndoto zako. So ni kujiamini tu.
Tutarajie pengine ushindi wa timu, ushindi wa singles kubaki Tanzania.
Yeah, of course iko hivyo, ndio kitu ambacho nakiona. Ushindi wa single utabaki Q-Master, ushindi wa timu utabaki Q-Master na Watanzania kwa ujumla, maana haya mashindano ni ya Watanzania. Upande wangu mimi huwa najifunza kila siku na najua kuna watu wanajifunza kupitia mimi, lakini mimi huwa pia najifunza. So kwa upande wangu mimi kuna vitu nimeingiza vingi sana, na hivyo ambavyo nimeviingiza ndo nitavifanyia kazi hiyo siku ya tournament. Kiukweli mkurugenzi kafanya jambo kubwa sana kusajili wachezaji kutoka nje, kwa sababu sasa utofauti unaonekana kwamba nani ni mkubwa nani ni mdogo. Kiukweli ni jambo kubwa kafanya, namshukuru sana, na kwa hiyo tu hicho alichokifanya ndo naona sasa Q-Master timu imekamilika vile ambavyo takiwa tukapambane kuelekea kuchukua ubingwa wa timu. Naona kabisa ubingwa wa timu ni wa kwetu, sioni timu ya kutuzuia mpaka sasa hivi kwa hizi nchi ambazo zimeshiriki tournament hii, sioni timu yoyote ya kutuzuia kwa upande wa timu.
Sefu, zungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki zako. Mashindano yanaanza tarehe 8 kumalizika tarehe 11. Hebu zungumza na fans wako wakaribie kuanzia tarehe 11 kushuhudia mashindano haya.
Kiukweli nimeshatoa mwaliko kwa mashabiki zangu wa Tanzania yote, nimeshatoa mwaliko, so nawaomba wasikose, wasiangalie kwenye simu, wa mikoani, wa Mbagala, wa wapi, wasiangalie kwenye simu, waje hapa Q-Master waangalie burudani ya mchezaji wao pendwa, kwa sababu naamini na shabiki wengi sana na wananiombea nifanikiwe katika tournament hii na tournament zozote zile ambazo wanashiriki. So naomba wafike hapa waje waangalie burudani yangu, maana sitawaangusha. Watanzania siwezi kuwaangusha. Tournament iko nyumbani, iko Q-Master na confidence ya kutosha. Nitahakikisha ninachokifanya mashabiki zangu watafurahi.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema.
Asante sana.